Ni Julai 31 mwaka 2024 na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu inatoa taarifa kwa umma ambapo inasema tarehe 29 Julai mwaka 2024 wakati wa mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza uamuzi wa serikali kuunda kamati ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, Mheshimiwa Rais Samia ameunda tume ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi, ambapo amemteua Balozi Ombeni Yohana Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, kuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Aidha, wajumbe wa tume walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Profesa Florence Luoga aliyekuwa gavana wa Benki Kuu na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na amemteua pia Profesa Musa Juma Assad aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na profesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Leonard Mususa aliyekuwa afisa mtendaji mkuu PwC Tanzania, CPA Abubakari Muhamedi Abubakari, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar, Balozi Mwanaidi Sinare Maajar, mshauri wa masuala ya sheria, Bwana David Tarimo, mtaalamu na mshauri wa masuala ya kodi aliyekuwa mkuu wa idara ya ushauri wa kodi PwC, Balozi Maimuna Kibenga Tarish, katibu mkuu mstaafu, na Bwana Richard Bade, kamishna wa fedha za nje Wizara ya Fedha na aliyekuwa kamishna mkuu wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA. Hao ndio walioteuliwa kuwa wajumbe wa tume hiyo ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameiteua kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi nchini. Hii ni Mimi Online TV.